Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu ZUCHU na Diamond Platnumz. Bwana, hii ni kufuatia tukio ambalo limehappen kule Iringa. Tunafahamu kwamba sasa hivi bwana Wasafi Festival bwana inazunguka mikoa tofauti tofauti, lakini this time around bwana imedondokea kule Iringa, na ni moja kati ya show ambazo kiukweli watu wengi sana wamevutiwa nazo, na ni show ambayo kiukweli imeonekana kabisa kwamba Diamond siku hizi anaweka effort kubwa sana katika suala la kuperform. So kuna kitendo ambacho Diamond amekifanya kwa ZUCHU bwana kimezua mjadala mzito sana huko mitandaoni. Sasa hivi watu wanakizungumza kupitiliza, yani watu wanalizungumzia ili swala kupitiliza kwamba Diamond alichokifanya, kuna watu wanajaji kwamba ni makosa, amefanya mistake, amemdhalilisha ZUCHU. Kila mtu ana jambo lake ambalo amezungumza. Watu wanasema kwamba amefanya hivyo kwa ajili tu ya kiki na vitu vingine kama hivyo. Sasa situation yenyewe bwana ni kwamba Diamond tunafahamu kwamba ni mpenzi wa ZUCHU, yani ni mtu na mpenzi wake. Kwa siku ya jana katika pre-party kule kule Iringa kabla ya kufanya performance leo ya Wasafi Festival jukwaani, ni kwamba katika pre-party bwana Diamond alishare moment ya birthday yake. Tunafahamu kwamba Diamond bwana ilikuwa ni birthday yake siku chache tu zilizopita. Na ZUCHU hakupata time ya kuspend birthday na Diamond in public, yani kwenye kadamnasi ya watu tukaona kwamba okay, sasa ZUCHU na Diamond leo amesherehekea birthday au ZUCHU amesherehekea birthday ya Diamond na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ile moment ambayo Diamond alikuwa nayo alishare na mwanae Naseeb Junior na Tanasha pamoja na Mama Dangote mwenyewe, ambapo ZUCHU hakuwa karibu kabisa na familia hiyo kwa wakati huo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ZUCHU bwana ni mpenzi wa Diamond, lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana kama vile havijawekwa wazi, kwa sababu hata Mama Dangote mwenyewe amemblock ZUCHU, kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana. Mama Dangote ameonekana yuko very close na Tanasha, akamnunulia zawadi na vitu vingine kama hivyo. Tanasha alimletea zawadi siku ya birthday ya Mama Dangote, ZUCHU hakufanya hivyo. Na siku ya birthday ya Tanasha pia Mama Dangote amemnunulia zawadi Tanasha vile vile. Kwa hiyo kumeonekana kuna ukaribu mkubwa sana kati ya ZUCHU na mama, kumeonekana kuna ukaribu mkubwa sana kati ya Tanasha na Mama Dangote. Lakini Mama Dangote inaonekana kama vile ana ugomvi fulani hivi, kuna kabifu ambapo kanaendelea kati yake yeye na bibie ZUCHU. Umeona eh? So hivyo ndivyo mchongo ulivyo. Umeona bwana. Sasa hili swala bwana limeibua mjadala mzito sana huko mitandaoni, watu wameanza kujiuliza kwamba nini kinaendelea, nini kimetokea na vitu vingine kama hivyo. Lakini ndo maana hii ndo issue ambayo iliyofanya Diamond akashindwa kabisa kushare moment yake ya birthday na ZUCHU. ZUCHU aliwekwa pending kama ulivyoona Mama Dangote pia akamblock bibie. Lakini moment hiyo ni kwamba Diamond alishare hiyo moment yeye pamoja na familia yake, NJ nazungumzia Naseeb Junior pamoja na Mama Dangote na Tanasha mwenyewe. Ikumbukwe tu kwamba Mama Dangote na Tanasha birthday yao ni siku moja, yani tarehe za birthday ya Mama Dangote na Tanasha zinafanana. Lakini pia vile vile Naseeb Junior mtoto wa Tanasha na Diamond, Naseeb Junior na Diamond wanashare pia vile vile tarehe za kuzaliwa, na tarehe zao za kuzaliwa zinafanana pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanashare in common, inaonyesha kama vile wana chemistry, lakini ndo hivyo mahusiano yao hayakudumu kwa muda mrefu kiasi hicho, na sasa hivi Diamond anaonekana yuko close na ZUCHU, lakini Mama Dangote anaonekana kama vile anataka kumrudisha Diamond kwa Tanasha. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa katika pre-party ni kwamba Diamond alishare moment kwa mara ya kwanza kabisa in public ya birthday yake na ZUCHU, wakakata keki pale jukwaani katika pre-party kule Iringa. Hii ni pre-party ya Wasafi Festival ambapo Diamond akamlisha ZUCHU keki mdomoni, kitu ambacho kikaonyesha kwamba oh, kumbe hawa wawili hawajaachana, kwa sababu kama unakumbuka ZUCHU alitangaza kwamba ameachana na Diamond kwa sababu wadau walikuwa wanamuandama sana huko mitandaoni kwamba ZUCHU baada ya Tanasha tu kuingia Bongo na Mama Dangote kumblock ZUCHU na Mama Dangote kuonekana yuko karibu na Tanasha, watu wakaanza kusema kwamba bwana ZUCHU, umeona huku Diamond yuko karibu na Tanasha. ZUCHU akasema kwamba, ZUCHU akaja aka replay hiyo comment ya mdau akaandika kwamba kiukweli mimi siko tena, siko kwenye mapenzi na Diamond, anaweza akafanya chochote kile anachojisikia. Hiyo kauli ikafanya watu wakaamini kwamba Diamond na ZUCHU wameachana, lakini kitendo ambacho kimetokea katika pre-party kule Iringa kimeonyesha kwamba ni mambo yako tofauti kidogo, ambapo imeonekana kwamba ZUCHU na Diamond bwana ni wapenzi bado, kutokana na kwamba Diamond na ZUCHU bwana walilishana pete kwa mdomo. Na pia vile vile stejini sasa kuna vitu vingine vikaja vikatokea ambavyo ndo vimeibua mjadala mkubwa sana leo. Ni kwamba Diamond na ZUCHU walikuwa wanaimba pamoja ile nyimbo ya Watasema Sana, Ambapo kuna verse ambayo wanasema kwamba oh baby, mi wa bara sio wa Unguja na vitu vingine kama hivyo. Kuna verse zao pale katika huo wimbo wa Litawachoma nadhani, ile ngoma inaitwa Litawachoma nadhani, ambayo ni nyimbo ambayo ameimba Diamond na ZUCHU. Sasa Diamond bwana amezungumza, ameweka wazi kuhusiana na kitu ambacho anachompendea ZUCHU. ZUCHU alishawahi kusema kwamba Simba hajafuata makalio, amefuata kifua. Sasa Diamond naye pia ametilia mkazo humo humo kwamba yeye kitu ambacho kinamchanganya sana kwa ZUCHU ni chuchu zake. Umeona bwana? Na wakati anazungumza hayo, Diamond bwana alikuwa akizitomasa chuchu za ZUCHU on stage, wakiwa stejini pale katika show ya Wasafi siku ya jana. Umeona bwana? So hii bwana imezua mzozo na watu wamepiga kelele sana huko mitandaoni na page tofauti tofauti zimekuja kuripoti vitu tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation. Lakini kwa mfano hapa kuna page imesema kwamba Diamond ameshika vichuchu vya ZUCHU jukwaani. Alafu akaelezea hapa kwamba Diamond kudhihirisha kuwa amenogewa na kifua cha ZUCHU, kaamua kabisa kushika vichuchu jamani kabisa. Kwa hiyo Mama Dangote na Mama ZUCHU wanafurahia uchafu hao watoto wanaofanya hadharani, wanaouweka hadharani, watu wanauliza hivyo. Haya, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba Diamond, hii ni page nyingine hapa amekuja kuripoti kwamba Diamond awatangazia Wanairinga kitu kinachomvuruga kwa ZUCHU. Unaona, akaelezea hapa chini kwamba katika caption, kweli Diamond ni farao mbele ya umati wa Wanairinga. Ametomasa vichuchu vya Zuhura. Hey, na mimi mbona huku naona aibu, wameandika hivyo. Haya, kuna page nyingine hapa pia amekuja amesema kwamba kuna page hapa amekuja ameandika kwamba Diamond ameweka wazi kabisa kinachomvuruga na kumdatisha kwa ZUCHU ni chuchu na sio makalio. Umeona bwana, hiyo ni page nyingine wameandika hivyo, wakiwa wanaandika kwamba bwana, lakini tatizo mama mkwe hamtaki kabisa huyu binti, anachotaka yeye ni kumuona akibakia kama mfanyakazi. Umeona bwana, hizo ni habari mpya kabisa. Watu wanakuambia kwamba japokuwa Diamond amempenda ZUCHU, amemzimikia kweli kweli ZUCHU na chuchu zake, lakini mama mkwe, mama Dangote hamtaki ZUCHU, anataka ZUCHU abaki kama mfanyakazi wa Wasafi Lebo, yani kama msanii tu wa Wasafi, yani mfanyakazi wa Diamond Platnumz. Umeona bwana. Haya, peji nyingine hapa ameandika kwamba Diamond amedai vichuchu vya ZUCHU ndo vinavyomaliza ZUCHU, vichuchu vyako vinanivuruga. Hayo ni maneno ya Diamond akiwa on stage akiwa na perform wimbo pamoja na bibie ZUCHU. Haya, peji nyingine hapa amekuja amesema kwamba Diamond ameweka wazi vichuchu vya ZUCHU ndivyo vinavyomvuruga. Umeona bwana. So hiyo ndo topic ambayo imemake headline sana sana leo huko mitandaoni. Haya, kuna page nyingine hapa anasema kwamba bwana, hivi hizi show wazazi wao huwaga wanaziangalia kweli? Ameuliza hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Huko mitandaoni watu wamekuja juu kuhusiana na issue. Kuna watu hawajapendezwa na hiki kitendo cha Diamond kuminya chuchu za ZUCHU on stage. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, ulizungumziaje hili swala? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.